Ofa hii ya kufunga mwaka.
Kwa niaba ya kampuni ya ZMUX ninapenda kuwakaribisha wote mliopo hapa kwenye uzinduzi wa kampeni yetu maalum ya funga mwaka na ofa za ZMUX. Kampeni yetu maalum ya funga mwaka na ofa za ZMUX. Kampeni hii ni sehemu ya shukurani kwa wateja wetu waaminifu na pia ni fursa kubwa ya kutoa ofa kabambe kwa wateja wapya na wote watakaoungana nasi. Tunajivunia kuzindua kampeni hii yenye manufaa makubwa kwa wateja wetu, huku tukisherekea mafanikio ya mwaka mzima yaliyopatikana yanayokwenda sambamba na mapinduzi ya kidijitali katika miaka minne ya Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Vile vile kaimu mkurugenzi mwendeshaji wa ZMUX ndugu Yusufu Haji Juma, lakini pia kwa upande wa kaimu mkurugenzi rasilimali watu Bi Khadija Hassan wamezungumzia katika harakati hizi za funga mwaka na ofa za ZMUX, nao pia kikubwa wakisema ni kuunga mkono miaka minne ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Leo hii tumekuja hapa kwa kampeni kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni maalum ya funga mwaka 2024 na ofa za ZMUX ambayo kimsingi ni fursa kwa ajili ya wananchi kwa ujumla, hususan wateja wetu, lakini vile vile kwa wananchi kwa ujumla kuweza kurejesha shukrani zetu za dhati kwao kwa namna walivyoungana nasi katika huduma zetu kwa mwaka 2024.
Azma ya kutekeleza hii promotion ya funga mwaka na ofa za ZMUX kwa mwaka huu 2024 ni moja kati ya mpango mkakati wa kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na Rais wetu wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutimiza hii miaka minne ya maendeleo, na lengo kubwa ni kuleta maendeleo kwa Zanzibar nzima. Kwa hiyo sisi kama ni kampuni ya serikali tumo tunatekeleza, pamoja na kwamba tunakwenda kibiashara, lakini tunaunga kwa mkono jitihada kubwa za rais wetu.
Huduma za funga mwaka na ofa za ZMUX zinatarajiwa kuanza rasmi leo hii, lakini matembezi ya kila mkoa kwa Unguja na Pemba yataanza tarehe 18 siku ya Jumatatu kwa mkoa wa Kusini Unguja. Kutoka hapa katika maeneo ya Forodhani, mimi ni Sakamanti wa ZBC.
Shukran sana Isaka Martin kwa kutujuza hayo. Kufanyika kwa marekebisho ya sera ya taifa ya uchukuzi kutachangia ongezeko la fedha za kigeni kupitia usafirishaji wa mizigo kwenda nchi jirani kupitia viwanja vya ndege na bandari. Tupate taarifa zaidi.
Kikao kazi cha kupokea maoni ya wadau wa huduma ya usafirishaji na uchukuzi huko Maisara, Katibu Utawala Mkoa Mjini Magharibi Mohamed Ali Abdallah amesema sekta ya uchukuzi pia imekuwa ikichangia kukua kiuchumi na kijamii kwa sekta nyingine. Amesema sera hiyo ya mwaka 2003 imeonekana kuwa na mapungufu ambayo kupitia maoni ya wadau hao yatasaidia katika kuimarika zaidi katika utoaji huduma.
Sekta hii inaendelea kukua na kuchangia kwa kasi kubwa kabisa uchumi wa nchi yetu. Lakini ikumbukwe kwa katika mwaka 2022 sekta ya uchukuzi ilikuwa kwa zaidi ya asilimia 3.8 na kuchangia pato la taifa kwa asilimia 6.7. Kimsingi kabisa, sekta hii ni ya tatu kwa kuchangia fedha za kigeni kupitia mauzo ya huduma mbalimbali.
Wakichangia maoni yao, wadau hao wamependekeza kuwe na mikakati ya kuweka mazingira mazuri ya huduma ya usafiri kwa watu wenye mahitaji maalum na kudhibitiwa vyombo vinavyokiuka sheria na taratibu za usafirishaji na uchukuzi.
Au akikuona tu ukitaka kuingia, ukiingia tu ameshaondoka.
Hakuna sehemu maalum za kusubiria. Kwenda pale bandarini, anayekwenda na mtoto mchanga anapitishwa, kuna sehemu maalum aende akasubiri.
Kwamba sera itamke wazi kwamba hii miundombinu mbalimbali ya barabara, ya ujenzi, ya viwanja vya ndege, ya nini, Iangalie watu wenye ulemavu.
Mshauri elekezi Aunyisa Meena kutoka kampuni ya Talanta International pamoja na mkurugenzi utawala na rasilimali watu Wizara ya Uchukuzi Tanzania Mariam Makomba wamesema wanataraji kuwa mambo mapya ya kitaalamu yatapatikana katika sekta ya uchukuzi.
Na sisi hata sera ambazo tunazipitia zile za ndani ya Afrika, tunapitia nyingine za nchi za Asia kama za Japan, Singapore, wapi, tunaangalia wao wanazungumzia mambo gani.
Lengo kuu la kikao kazi hiki ni kwa ajili ya kupokea maoni yenu ili nayo yazingatiwe katika maandalizi ya sera mpya ya taifa ya uchukuzi, ambapo kukamilika kwake kutaweka mwongozo utakaochochea huduma za uchukuzi nchini na kuongeza pato la kila mwananchi na pato la taifa kwa ujumla.
Kikao hicho kimeandaliwa na Wizara ya Uchukuzi Tanzania kwa ushirikiano na kampuni ya Talanta International. Mimi ni Usi Musa.
Wanachama wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wameshajihishwa kuongeza ubunifu na hamasa ya kuongeza wanachama wapya katika jumuiya hiyo ili kuendana na malengo ya CCM ya kuamini nguvu yao katika chama. Moja Khairi Kitwana na taarifa zaidi.
Katika mafunzo kwa makatibu wa matawi, wadi na jimbo wa UVCCM wilaya mjini Kichama kuelekea uandikishaji katika daftari la mpiga kura, mbunge kupitia vijana Mheshimiwa Amina Ali Mzee amesema vijana wana ushawishi mkubwa katika harakati za chama kwa kuleta mabadiliko, ikiwemo kuongeza idadi ya wanachama, huku akiwasisitiza kutumia vikao halali kupanga mikakati ya jumuiya hiyo.
Tuchukue nafasi hii kuwasihi vijana wenzetu ambao wako nje. Nyinyi ndio watendaji wa matawi, wadi, jimbo. Nyinyi ndio mnaweza na mkasema huko, vijana wenzetu achaneni na madawa ya kulevya, vijana wenzetu achaneni na makundi ambayo yatatupelekea kutuondoshea vijana sisi fikra na maono na maendeleo ambayo tunayatarajia kutuepushia nayo. Kwa hiyo sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha malengo yetu vijana yanafikiwa, vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mwenzio mwite, sema naye kwenye kikao. Vikao ndio tunaposema mambo yetu. Tunaitana kwenye kikao, tunasema inaisha. Vijana sisi tuwe na hubiri wa upendo, umoja, mshikamano, ndio unatupelekea kufanikisha malengo yetu na kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Viongozi wa UVCCM wilaya ya mjini Kichama wameelezea mabadiliko yanayojitokeza ndani ya jumuiya hiyo kutokana na uungwaji mkono wa viongozi mbalimbali.
Tunafanya mafunzo haya ili kuwaongezea uwezo na hali ya kufanya kazi kuelekea uchaguzi mkuu. CCM oye! Baada ya
Jeshi kubwa la chama hichi ni umoja wa vijana. Katibu wangu amezungumza vizuri sana. Ukienda katika kanuni ya umoja wa vijana kuna kazi 7 zimeelezwa, namba 1 mpaka namba 7 zimeelezwa, na dhamira yake kuu ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kama ilivyoelezwa katika ibara ya 5.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo amekabidhi simu 4 kwa ajili ya uandikishaji wa kadi za electronic za UVCCM kwa wilaya ya mjini na Amani Kichama. Mwaji Khairi Kitwana, ZBC.
Shirika la Vi Agroforestry Tanzania limezindua kampeni ya kitaifa ya upandaji miti katika wilaya ya Butiama na wilaya ya Chamwino Dodoma, ambapo miti 20,000 ya mbao, vivuli na matunda imepandwa ikiwa jitihada za kuhifadhi mazingira katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mabere Makubi.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mara ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Rorya, Dr. Halfani Haule amezindua kampeni hiyo kwa kupanda miti zaidi ya 500 katika shule ya msingi Ziwani wilayani Butiama wakati wa maonesho ya 9 kilimo mseto yanaendelea katika kituo cha mafunzo ya kilimo Bweri, manispaa ya Musoma.
Kupanda miti pekee hakutoshi. Tunahitaji kuhakikisha kuwa miti hiyo inatunzwa vyema ili ikue na kustawi. Mara nyingi miche mingi inapandwa lakini hufa kutokana na ukosefu wa matunzo. Ni muhimu sana kujenga utaratibu wa kufuatilia miti iliyopandwa na kufanya tathmini ya maendeleo yake kabla ya kuendesha kampeni mpya ya upandaji miti. Kampeni ya upandaji miti imekuwa ikiendelea katika wilaya zote 6 za mkoa wetu wa Mara.
VI Agroforestry inaamini kwamba jitihada za upandaji miti katika dunia inayokumbwa na mabadiliko ya tabia nchi zitasaidia kurejesha uoto wa asili ulioharibiwa na shughuli za kibinadamu.
Every tree we planted today represents a living promise.
Kila mti tulioupanda leo ni ahadi inayoishi, ahadi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya ustawi wa ardhi yetu, watu wetu na vizazi vijavyo.
Kampeni hiyo ya upandaji miti sio tu itaongeza matokeo bora, bali pia itatoa hamasa kwa vizazi vijavyo kuthamini na kulinda rasilimali za asili, kwani panapostawi miti watu pia ustawi.
Tunashukuru kwa kutuletea miti na kwa tukipanda tunaahidi tutaitunza vizuri.
Nami nitumie fursa hii kuendelea kuwahimiza na kuwahamasisha wananchi wote wa wilaya ya Musoma kujitokeza kwa wingi kwenye haya maonyesho ili waweze kujifunza mambo mengi yanayohusiana na kilimo mseto.
Mwaka jana wakati wa maadhimisho ya miaka 40 ya VI Agroforestry, shirika hilo lilizindua programu mpya ijulikanayo kama Kilimo Mseto kwa ustawi wa kaya na banuai endelevu Asili B itakayodumu hadi mwaka 2027. Hivyo kwa kuunganisha miti katika mandhari ya kilimo kunaboresha banuai, kufanya afya ya udongo kuwa bora, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuongeza usalama wa chakula kwa jamii. Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Mabere Makubi, ZBC.
Asante Mabere Makubi. Wanafunzi wa chuo cha Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Karume KIST wamefanya uchaguzi wa kumchagua rais na makamu wake watakaoongoza kwa kipindi cha mwaka mmoja ili kuleta mabadiliko ya kitaaluma katika chuo chao. Umu Kulthum Abdallah anaeleza.
Akitangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa uchaguzi wa chuo hicho Yusuf Said Yusuf amesema jumla ya wapiga kura 1300 wamejiandikisha na kura zilizopigwa ni 951 sawa na asilimia 73.12. Kura zilizoharibika ni 22 sawa na asilimia 2.32. Mwenyekiti huyo amesema katika uchaguzi huo mgombea Omar Juma Mohamed kutoka idara ya uhandisi majengo na usafirishaji amepata ushindi kwa kuchaguliwa kwa kura 798 sawa na asilimia 83.9.
Rais huyo inakuwa siku zote kikatiba ya chuo anachaguliwa na wanafunzi wenyewe kwa uchaguzi halali, kwa mapendekezo yao wanafunzi, kwa kumuona kwamba wao yeye huyo mgombea anaweza kuwakilisha vyema kwenye taasisi, kwenye bodi kwa ajili ya kuwatajia matatizo yao.
Abubakar Abdullahi Machano ni kamishna wa tume uchaguzi ya chuo hicho, amesema wameamua kufanya uchaguzi huo baada ya rais aliyokuwepo kumaliza muda wake na wanafunzi wameitikia wito wa kutumia haki yao ya kupiga kura.
Kiujumla, zoezi la uchaguzi limeenda vizuri. Wanafunzi wameitikia wito wa kupiga kura kwa ajili ya kumchagua mgombea ambaye atakuwa anawakilisha kwa nafasi ya urais pamoja na makamu wa rais kwa mwaka wa masomo wa mwaka 2024 2025 kwa ajili ya kuitikia shida zao na kuzipeleka ngazi za juu.
Wakizungumza kabla ya kutolewa matokeo hayo, baadhi ya wagombea wa nafasi hiyo wamesema wameamua kugombea nafasi hiyo ili kusaidia matatizo yanayowakabili wanafunzi katika chuo hicho.
Baada ya matokeo, mwanafunzi yale pengine kanichagua mimi au kamchagua rais mwingine, endapo mimi nitakosa kapata mwenzangu, tukubali sote kwa pamoja katika kushirikiana na kumuunga mkono pamoja na kumsupport yule rais ambaye atakachaguliwa.
Mgombea Omar Juma Mohamed akizungumza mara baada ya kutangazwa kuwa rais wa chuo hicho amesema amegombea nafasi hiyo ili kuwa mtumishi wa wanafunzi, kwani wanakabiliwa na matatizo mbalimbali kwa lengo la kushirikiana pamoja ili kuona yanafanyiwa kazi kwa wakati.
Tunafahamu vyuoni kuna changamoto nyingi, na mimi nimeonyesha uthubutu wa kutaka kutatua hizo changamoto kwa kushirikiana na wanafunzi ili kuona yale matatizo ambayo yanawakuta basi yanafanyiwa kazi. Kushirikiana na walimu, tunafahamu sasa hivi changamoto ambayo tulikuwa nayo, wanafunzi wamekuwa wana tabia ambazo kidogo haziko vizuri, kwa hiyo hata walimu wamekuwa wakilalamika. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu ambayo nagombea nitahakikisha sio tu wanafunzi wanapata haki zao, lakini pia na walimu nao wanapata heshima yao kama walimu.
Katika uchaguzi huo wanafunzi waliojitokeza kuwania nafasi hiyo ni Omar Juma Mohamed na makamu wake ni Fatma Suleiman, Yusuf Hamza Juma na makamu wake ni Mwanahamisi Manyani, Na Idrisa Adi mgombea urais na Leila Ali ambaye ni makamu wake. Umul Kulthum Abdallah wa ZBC.
Afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mfamau Lali Mfamau amevitaka vikundi vya sanaa za utamaduni kisiwani Pemba kutumia sanaa zao ili kujipatia kipato kitachoweza kuwanyanyua kiuchumi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Akizungumza wakati akikabidhi vifaa vya sanaa kwa vikundi mbalimbali kisiwani Pemba, amesema vikundi vya sanaa vinaweza kujipatia maendeleo kwa kujitengenezea mazingira mazuri ya kuimarisha kipato katika vikundi vyao kwa kupitia kazi zao za sanaa wanazozifanya.
Unajua, kila siku tusikienda mbele, mambo yanakuwa yanaongezeka, mahitaji yanaongezeka na vikundi vinakuwa vingi, na wakati mwingine sio kwamba kila wakati serikali itaweza kusaidia kila kikundi. Sasa niombeni sana sasa hivi ifike muda na je mjitengezee mazingira ya alau basi kujitafutia kipato kwa njia nyingine, ili hicho kipato viweze kuwaendesha katika vikundi vyenu.
Pia amesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kuhamasisha wasanii kutunza mila, silka na tamaduni wa Zanzibari na kuwataka kuwa mabalozi wazuri kwa kuwataka wasanii kujisajili na kazi zao ili kupata kibali cha kuendesha shughuli zao. Naye mratibu wa utamaduni kutoka Wizara ya Habari Pemba, Ahmadi Ali Haji, amesema vifaa vilivyokabidhiwa ni kwa vikundi vitatu ikiwemo kikundi cha Uringe, Msewe wa wazee kutoka Mchanga Mdogo na kikundi cha Kirumbizi kutoka Pujini, ikiwa ni miongoni mwa harakati vya kuziwezesha vikundi hivyo.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi vifaa kwa kupitia sera yetu ya Wizara ya Habari, kwa kupitia Idara ya Utamaduni, kama ilivyotoa ahadi zake kuwawezesha wasanii kuhusu vifaa vitendea kazi. Leo tumeanza kutekeleza kutokana na mpango kazi wetu wa bajeti yetu ya Wizara ya Utamaduni. Tunaanza kwa awamu hii ya kota ya pili kukabidhi vikundi vitatu na vikundi vingine vinatarajiwa, tunatarajia kota zinazofuata mbele kuviwezesha.
Nao wasanii waliopokea vifaa hivyo wameshukuru wizara hiyo kwa kuwapatia vifaa hivyo na kuahidi kuvitumia na kuvitunza.
Wasanii utatuwezesha katika kupendeza. Kwanza tutakuwa tunapendeza sana na tutakuwa tunafanya kazi zetu kwa weledi zaidi. Ndugu afisa mdhamini pamoja na watendaji wako, tunakupongeza kwa msaada huu, na sisi shukurani zetu hizi kwa kweli ni kubwa sana, na uendelee kusaidia vikundi vingine. Sisi ni mwanzo, lakini uendelee utakapopata nafasi kama hii chache.
Vifaa vilivyotolewa kwa vikundi hivyo vimeharimu zaidi ya milioni 1,200,000 vimetolewa kwa vikundi hivyo. Kutoka Pemba, Omar Shaib, ZBC.
Wanawake wanaokwenda kujifungua katika zahanati ya Namupa kata ya Nyangao mkoa wa Lindi wametakiwa kutobeba maji kutoka majumbani kwao kutokana na kupata msaada wa uchimbaji wa kisima kutoka taasisi ya Heart to Heart Foundation kwa ufadhili wa KOICA. Hadija Omari anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Dr. Paul Dominic iliyosomwa mbele ya mkuu wa wilaya wakati wa makabidhiano ya kisima hicho ni kwamba kutokana na tatizo hilo la ukosefu wa maji katika zahanati hiyo, inawalazimu akina mama wanaofika kwa ajili ya kujifungua kubeba maji kutoka majumbani kwao.
Katika kipindi ambacho akina mama walikuwa wanakuja kupokea huduma ya kujifungua katika zahanati yetu, walikuwa wanalazimika kubeba maji kutoka majumbani kwao na wengine wanabeba maji kutoka mtoni kwa ajili ya kuweza kusaidia kukabiliana na upungufu wa maji uliokuwepo na kuweza kukamilisha zoezi zima la mama kujifungua ambalo linahitaji maji mengi sana.
Maji saa zingine yanaishia, unaenda kuchukua tena nyumbani. Ilifikia hatua mtu anajifungua maji hayapo. Kwa kweli wametukomboa.
Nashukuru kwa sasa hivi, kwanza kuzuia mama kumtua ndoo kichwani. Hii ndio ilikuwa kero kubwa. Mjamzito anajifungua, ndugu watoke maji kijijini walete hapa. Muda mwingine hata bajeti ya kituo tunatumia gharama kubwa kununua maji.
Mratibu wa mradi kutoka Heart to Heart Foundation Innocent Deusi amesema utekelezaji wa mradi huo ni moja ya kuunga juhudi za serikali katika kuleta maendeleo kwenye jamii husika, ambapo kupitia mradi huo wa miaka 3 taasisi hiyo inalenga kufikisha huduma ya maji safi na salama katika vituo vya afya na zahanati 15 ndani ya halmashauri ya Mtama.
Kwa hiyo kwa Namupa tulichokifanya, tumeamua kutoa maji katika Zahanati, lakini pia kutoa maji kwa ajili ya jamii. Lakini kingine tumeona kulikuwa kuna changamoto ya leba ward. Vyumba vya wazazi pia vilikuwa vina huduma ya maji. Kwa hiyo kwa Naupa ndio maana tunasema kwamba ni modo kwamba tumeweza kuweka pia huduma ya maji kwenye vyumba au chumba cha kujifungulia.
Mkuu wa wilaya ya Lindi Bi Victoria Mwanziva akimwakilisha mkuu wa mkoa huo amesema serikali itaendelea kuthamini mchango unaotolewa na taasisi mbalimbali ikiwemo Heart to Heart katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali katika kutatua matatizo ya wananchi, ambapo aliwataka wananchi kulinda miundombinu hiyo ya maji ili kudumu kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza sana katika sekta mbalimbali, amewekeza sana katika sekta ya maji, amewekeza sana katika sekta ya afya. Lakini tunapowapata wadau wetu kama Heart to Heart wanakuja kuongezea nguvu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi hatuna budi bali kuwashukuru sana.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, ZBC.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya dau la habari kwa leo. Mimi naitwa Jamila Thabit, nimeongozwa na Rahima Yusuf na mwenzangu katika lugha alama ni Zuleha Suleiman. Nikusihi usikose kufuatilia habari ifikapo saa 2:15 za usiku. Asante kwa kutusikiliza, asante kwa kutuangalia, asante kwa kufuatilia habari zetu na kwa heri.